Nakutana na kesi nyingi sana na changamoto nyingi sana ambazo watu wengi wanakuja ofisini kwangu, wanawake, mabinti, wanaume, vijana wa kiume pia wadogo, ambao wanakuja ofisini kwangu wakielezea changamoto mbalimbali.
Mm. Okay.
Lakini wiki hii nimepata kesi za karibia tatu ambazo zinahusiana na masuala ya kuvunjika kwa mahusiano, na changamoto hasa kubwa ni marafiki ama kwa namna nyingine pia na ndugu wamesababisha mahusiano haya yameweza kuvunjika.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni wiki ambayo inaweza nikasema nimesikitika kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Nikasema jioni ya leo inapaswa niweze kuliongelea hili swala kiundani zaidi. Wadau wetu wa Bahari ya Huba ambao wanatusikiliza hapa kila Jumanne ninapokuwepo waweze kupata kitu cha kuweza kujifunza.
Okay. Okay.
Lakini lengo hasa la nania dhati ya Dr. J, mimi ni suluhisho la mahusiano. Sipendi kuona mahusiano yanavunjika, sipendi kuona watu wanatengana, sipendi kuona watu wanatengana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuwa suluhisho kwa mahusiano ya watu wengine.
Okay.
Na ndugu msikilizaji, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukielewe unavyoenda kuingia kwenye mahusiano, unavyoenda kuingia kwenye ndoa, cha kwanza kabisa uwe na utayari.
Ndio.
Unajua Gadi, watu wengi tunakurupukia mahusiano,
Yeah.
watu wengi wanakurupukia ndoa, lakini hawana utayari Gadi.
Yes, yes.
Vile viapo ambavyo kanisani pale wengi wao ambavyo wanakula pale kanisani, tutaishi kwa shida na raha, huwa ni kama maneno vile ya kama burudani fulani,
Mm. Ndio. Watimize tu mbele za watu.
atimize mbele za watu, lakini wakishaingia kwenye ndoa yale maneno ndio yanaenda kufahamika sasa alikuwa yanamaanisha nini.
Eh, inakuwa shida. Okay.
Unaposema kwenye shida na raha kuna maana kubwa sana.
Ndio.
Kwa ndugu msikilizaji ambaye ananisikiliza usiku wa leo, unavyoenda kuingia kwenye ndoa, unavyoenda kuingia kwenye mahusiano, cha kwanza unatakiwa ujiulize, niko tayari? Nina utayari wa hichi kitu?
Okay.
Je, ni muda mwafaka? Hichi ndo kitu cha kwanza kabisa Gadi, cha kujitafakari kabla hatujafika mbali zaidi, kabla hujaingia ndani zaidi, kabla hujaanza kukutana na migogoro, ujiulize.
Yes.
Lakini pia swala la pili, ujiulize pia, uko tayari kukabiliana na migogoro, changamoto zozote ambazo unaweza kukutana nazo ndani ya ndoa ama ndani ya mahusiano.
Okay. Yes. Okay.
Kwa hiyo wengi wanaingia kwenye mahusiano, wanaanzisha mahusiano, lakini utayari ule wa ndani haupo Gadi.
Mm. Haupo. Okay.
Mwisho wa siku wanaanza kulaumu watu, wanaanza kulalamika. Kuna watu imekuwa ni kasumba yao kulalamika kwamba wanaume hawaaminiki, wanawake hawaaminiki, mapenzi ya siku hizi sio ya kweli, ndoa za siku hizi ni za kubahatisha, sijui imekuwa yani, kila mtu anaongea maneno yake Gadi.
Mm. Okay. Ndio.
Lakini shida hasa kubwa ambayo unaweza kuja ukaigundua mwisho wa siku ni utayari.
Yes.
Watu wengi tunaingia kwenye mahusiano kwa kuongozwa na tamaa za kimwili.
Ndio.
Umeona hipsi za huyu dada, umetamani uweze kuona nguo yake ya ndani, umetamani ufanye naye seksi kidogo, yani ili mradi tu Gadi, lakini ule utayari wa ndani haupo.
Ah,
Na huko mbele ya safari nitaenda kuongelea kwa kirefu zaidi.
sawa sawa.
Lakini pia mtu yeyote ambaye anaingia kwenye mahusiano, cha kwanza anatakiwa ni yule mtu ambaye ana ukomavu wa akili.
Okay.
Sio tu ukomavu wa akili, lakini hata kimwili.
Mm.
Yaani unatakiwa uhakikishe akili yako imekomaa, yaani wewe tayari wewe ni mtu mzima.
Okay.
Kuna wanaume wengi sana Gadi amesha barehe, ameonyesha dalili zote kwamba ni mtu mzima, lakini ule ukomavu wa akili bado.
Ndio.
Huwa nawaambia vijana wengi sana, wewe kama ni kijana unaenda unatembea na mtoto wa shule, yani kijana let's say Gadi wa chuo kikuu anaenda kutembea na mtoto wa form 2 ama form 3, maana yake yule akili yake bado haijakomaa.
Okay. Yes. Ah, yes.
Au baba wa miaka 45 50 anaenda kutembea na binti wa form 5 form 6, huo sio ukomavu wa akili Gadi.
Mm. Ndio.
Unatakiwa pia akili yako iwe imekomaa, sio kiakili tu, hata kimwili.
Yes.
Uwe ni mtu ambaye unajitambua na unajithamini.
Okay.
Naelewa huwa nawaambia vijana wengi wa kiume, kila siku tunawasema wadada na wanawake, lakini hata kwa mtoto wa kiume sio sifa kwenda kumvulia kila mwanamke nguo yako ya ndani aione, au kila mwanamke aone kifua chako.
Yeah. Okay.
Sio sifa Gadi, hiyo ni ushamba.
Yeah.
Kwa hiyo kabla hujaanza kulaumu watu kwa mahusiano ni mabaya, ndoa ni mbaya, angalia utayari, lakini pia jipime akili yako. Nimeshakomaa kiakili kuweza kumiliki mwanaume, nimeshakomaa kiakili kuwa mke wa mtu.
Okay.
Haya ni maswali ambayo ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza unatakiwa uweze kuyatafakari. Ni rahisi sana kusema ndoa za siku hizi hazieleweki.
Ndio.
Ni rahisi sana kusema kwamba mapenzi ya siku hizi hayapo, mapenzi ya siku hizi sio ya kweli, ni kudanganyana. Sio kweli.
Mm.
Nani kakwambia mapenzi ni ya kudanganyana? Mapenzi yenyewe Gadi, kiuhalisia ni ya ukweli, ila sisi tunaoingia kwenye hao mapenzi ndio tunasababisha mapenzi yaonekane kama ni ya uongo
Yes. Okay.
kupitia kwa jinsi tunavyofanyiana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa, angalia akili yako, umekomaa vizuri, uko tayari kuweza kumiliki mke, unaweza kuhimili mihimili mikiki mikiki ya kwenye ndoa, mikiki mikiki ya kwenye mahusiano. Kuna changamoto nyingine Gadi inatokea ni ndogo kabisa, ambayo iko katika mahusiano.
Ndio.
Unashangaa huyu mtu amevunja mahusiano, huyu mtu amevunja ndoa. Mpaka unashangaa huyu mtu kwa nini amewahi kuingia kwenye ndoa kama alikuwa anaona kabisa bado hayuko tayari kuweza kumiliki mwanamke.
Mm.
Tunasema kwamba unapoenda kuingia kwenye ndoa, unapoenda kuingia kwenye mahusiano, maana yake unaachana na mambo yote ya kidunia. Wewe unaenda kuwa mke wa mtu, unaenda kuwa mume wa mtu. Je, uko tayari kwenye hili swala? Hivi ni vitu ambavyo ndugu msikilizaji ambao unanisikiliza usiku wa leo na wale ambao wananisikiliza pia kwa njia ya YouTube, nataka tuweze kujitafakari wote kwa pamoja. Uko tayari? Kwa hiyo usije ukakurupukia mahusiano, usije ukakurupukia ndoa, alafu mwisho wa siku ukaanza kulaumu watu.
Okay.
Kama nilivyotangulia kusema, kwa nini nimetangulia kuelezea hivi vitu kwa kirefu zaidi?
Ndio.
Utayari, una ukomavu wa akili. Changamoto nyingi ambazo zinatokea sasa, watu wanaanza kujiingiza, watu tofauti tofauti kuanza kuvuruga mahusiano yenu.
Ndio. Okay.
Ukiwa tayari Gadi, ukiwa na ule utayari, hakuna rafiki ambaye anaweza akaja kukuyumbisha.
Ndio. Ni kweli.
Hakuna ndugu ambaye anaweza akaja akavunja mahusiano yako.
Yes.
Kwa nini? Tayari ulishaamua ndani ya nafsi yako kwamba niko tayari kuingia kwenye ndoa, niko tayari kuanzisha mahusiano. Ukiwa akili yako imekomaa, huwezi ukaruhusu mama baba aingilie ndoa yako.
Ndio.
Akili yako ikiwa imekomaa, ukiwa na utayari wa kumiliki mwanamke, ukiwa na utayari wa kumiliki mwanaume, hakuna ndugu ambaye anaweza akaja akayumbisha mahusiano yako.
Okay.
Sasa napata kesi nyingi leo. Huyu dada amekuja ofisini kwangu, ana watoto karibia watatu. Anasema mume wake amemwacha kwa sababu yeye ni mwanamke wa mjini. Eti mama mkwe ameingilia kati ndoa yake, anasema kwamba huwezi ukaoa mwanamke wa mjini, nataka uoe mwanamke wa kijijini.
Mm. Wase?
Unaweza kuona ni story ya kijinga kabisa Gadi.
Ni kweli kabisa.
Yaani huyu ni mama mkwe amevunja ndoa ya mtoto wake.
Mm.
Na huyu dada amerudi kwao na watoto Gadi, huwezi amini.
I say.
Amerudi kwao na watoto kabisa.
Ah.
Sasa unaweza ukaona ni kesi ambazo ni za ajabu ajabu.
Mm, kweli.
Sasa nawaza kujiuliza, naingia akilini mwa huyu mtu. Huyu ni mwanaume ambaye aliamua kuanzisha mahusiano na huyu binti, wakazaa mtoto wa kwanza, wakazaa mtoto wa pili, wakazaa mtoto wa tatu.
Ndio.
Leo hii huyu mwanaume anaenda kumsikiliza mama yake mzazi.
I say.
Ndio maana nimetangulia kusema akili yako imekomaa kumiliki mwanamke.
Ndio.
Natumaini naongea na vijana ambao wananisikiliza usiku wa leo, naongea na wazazi ambao wana watoto, kwa sababu Bahari ya Huba inasikilizwa na watu wengi sana Gadi.
Ndio.
Kuna wachungaji ambao wanatusikiliza katika Bahari ya Huba wapo, kuna watu wazima ambao wanatusikiliza Bahari ya Huba wapo, naamini wananisikiliza usiku wa leo.
Okay. Okay.
Mama, unaenda kuingilia ndoa ya mwanao.
Hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtoto anatakiwa aambatane na mke wake, aache wazazi wake Gadi, kama sikosei.
Ndio, ndio.
Hayo ni maandiko matakatifu. Lakini cha kwanza, kabla hawa ndugu hawajaja kushambulia mahusiano yetu Gadi, tuna utayari wa sisi wenyewe wa nafsi kiasi gani?
Ndio.
Akili zetu zimekomaa kiasi gani kuweza kuingia kwenye ndoa, kuweza kumiliki mahusiano?
Okay.
Akili yako ikiwa imekomaa, aje wifi, aje nani, hawezi akayumbisha ndoa yako. Leo hii kuna wadada wanakatishwa tamaa na mawifi Gadi.
Ndio.
Wifi anakuja anamsema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mpaka wanavunja ndoa za watu Gadi.
I see.
Mimi nauita huu ni ujinga. Unapokuwa akili yako imekomaa vizuri, uko tayari kwa ajili ya ndoa, uko tayari kwa ajili ya kuitwa mke wa fulani, huwezi ukayumbishwa na mtu yoyote yule.
Ni kweli.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo, ndugu msikilizaji unayenisikiliza usiku wa leo, hebu naomba tuweze nipe sikio lako, naomba uweze kunisikiliza vizuri sana. Ndoa ni ya watu wawili Gadi.
Ndio.
Pale anapojitokeza mtu mwingine, tayari hiyo ni changamoto psychological.
Mm.
Tunasema kwamba alivyo mama ndivyo alivyo mtoto. Yaani tabia ambazo anazo mama ndizo tabia atakazokuwa nazo mtoto wake wa kike.
Ndio.
Inaweza isiwe 100%, lakini lazima mtoto wa kike huwa ana adopti tabia ya mama 70% Gadi.
Ni kweli.
Sasa leo hii mama kama ana tabia ndizo sizo, lazima mtoto wake wa kike ndio ataadapti.
Okay.
Tuna ndoa nyingi za ajabu ajabu kwa sababu ya malezi ya kijinga ambayo wazazi wengi wamelea mabinti zao.
Okay.
Ndoa nyingi zimekuwa za kusuasua leo kwa sababu ya malezi ya kijinga sana.
Okay.
Nakutana na kesi nyingi sana za wamama ambao wanashawishi watoto wao, wanawafundisha watoto wao jinsi gani ya kuweza kuishi kwenye ndoa, yaani wanawapa malezi yale ya kijinga Gadi.
Ndio.
Na kaka mmoja alikuja ofisini kwangu analalamika sana, anasema mke wangu anamsikiliza sana mama yake mzazi.
Mm.
Yaani mama yake mzazi akisema basi yeye ndo kila kitu. Yaani hamsikilizi mume wake Gadi, anampa kipaumbele mama yake mzazi.
I see.
Mama yake mzazi ndo anayemwamulia kwamba wiki hii njoo nyumbani, wiki hii fanya hivi, wiki hii, yaani mama mzazi ndo anayeamua.
Mm. Mm.
Binti unayenisikiliza usiku wa leo, kama unaona akili yako haijakomaa kuingia kwenye ndoa, tafadhali tuachie ambao tunaweza kumiliki ndoa
Ndio.
kabisa. Gadi, naongea kabisa toka moyoni. Mwanaume ambaye unaona kabisa wewe bado ni mtoto wa mama, bado unamsikia sana mama yako, huwezi ukaishi bila kupata mawazo ya mama yako, akili yako haijakomaa, endelea kukaa na mama yako, usiingie kwenye ndoa.
Okay.
Watu wa mabinti wengi wanalia machozi Gadi.
Ndio.
Kuna wengine paka ni wanaume, lakini mwanaume mzima anapelekeshwa na mama yake mzazi.
Ah.
Unanielewa vizuri Gadi?
Nakuelewa, nakuelewa.
Nilikuwa naongea na dada mmoja ambaye alikuja ofisini kwangu Gadi.
Ndio.
Anasema, dokta, sina muda mrefu nimeingia kwenye ndoa, lakini tayari ndugu wa mume wameanza kuja nyumbani kwangu. Gadi, hivi ni vitu ambavyo vinasikitisha sana.
Okay.
Tunasema kwamba mke na mume wanavyoanzisha maisha, naamini usiku wa leo wazazi wengi wanaweza wakawa wananisikiliza.
Okay.
Mke na mume wanapoanzisha maisha wanatakiwa wawe huru,
Okay.
lakini kuna baadhi ya kabila au kuna baadhi ya jamii, mke na mume wanapoanzisha maisha, basi mawifi ndo wanakuwa kipaumbele kwenda kuanza kutembelea, kwenda kuanza kuishi pale.
Yes.
Anasema, dokta, huwezi amini tuna chumba na sebule, lakini wifi yangu amekuja. Unaweza ukaona hawa na ndoa watakosa uhuru kiasi gani Gadi?
Yes.
Ni kitu ambacho kinanisikitisha. Kama wewe ni mtoto wa kiume unashindwa kuingilia swala kama hili, maana yake akili yako haijakomaa bado.
Mm.
Unatakiwa uwe huru.
Huna maamuzi ya wewe kama wewe.
Maana yake mtu unakosa maamuzi, kitu ambacho ni kibaya kabisa.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ni swala la kwamba mimi na mke wangu ndoa yetu bado changa. Sasa unaweza ukaona hii kesi Gadi, can you believe mtu anakwambia nina chumba na sebule, alafu na wifi mtu anakuja, maana wifi analala sebuleni.
I see. Mm.
Sasa Nyumba ya kupanga, alafu kaka yako ndo ameoa majuzi tu na wewe unaenda nyumbani kwake. Gadi, ni kitu ambacho kinaumiza sana.
I see.
Huyu dada analia, anasema wifi muda mwingine mpaka anaingia na chumbani.
Ah.
Yaani Gadi, inaumiza.
Kabisa kabisa.
Sijui kuna wanaume wa aina gani ambao leo hii wazazi wanalea. Mimi natumaini naongea na usiku wa leo na wazazi.
Ndio.
Ndiyo maana Gadi, wazazi wengi naomba niwasihi, kabla hujamuingiza kijana wako wa kiume kwenye ndoa ama wa kike, tafadhali swala la kitchen party ni muhimu sana.
Yes.
Tumezoea kuwapa kitchen party mabinti. Dr. J natoa hii huduma, na sio tu kwa mabinti, na mimi utaratibu wangu wanatoa kitchen party mpaka kwa wanaume.
Okay.
Kabla kijana wako wa kiume hajaingia kwenye ndoa, naomba umlete. Kama hutoweza kunanili gharama, kuafford gharama za ukumbini, nitamkaa naye ofisini kwangu, nitamfundisha namna ya kwenda kuishi kwenye ndoa.
Ndio.
Wanaume wengi hawajui jinsi gani ya kuweza kujisimamia wenyewe Gadi.
Ndio.
Hawana maamuzi kwenye ndoa zao, hawana maamuzi kwa wake zao.
Okay.
Wanaume wengi wanatawaliwa na wazazi. Huyu mzazi, kwa nini uingilie maamuzi ya kijana wako wa kiume na huku tayari ameshaoa? Kwa nini uingilie maamuzi ya kijana wako wa kike na huku tayari ameshaoa?
Yes.
Gadi, ni kitu ambacho kinasikitisha, hasa hasa kwa upande wa mabinti wengi na wanawake wengi wanateseka, wanalia.
Ndio.
Kuna wengine waliobarikiwa, mtu amejenga nyumba kubwa, umejenga nyumba kubwa Gadi, inakuwa kama mkosi.